Tarehe 7 Februari mwaka 2025, taarifa ilitolewa kuwa mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela amefariki dunia, taarifa zilizogonga vichwa vya habari.
Mjambo wasikilizaji popote pale mlipo, mimi naitwa Leonard Mambo Mbotela.
Viongozi wengi na raia wa kila tabaka na nje ya mipaka ya Kenya walimwomboleza na kumtaja kuwa kielelezo bora na kumsifia kwa michango yake kwenye uandishi na utangazaji wa habari. Kile kimezua hisia ni baada ya taarifa ya kifo na mpango ya mazishi yake Mambo Mbotela kutoka kwenye ujumbe uliokuza wengi ni pale palipoandikwa nikinukuu, "The burial is scheduled to take place on Saturday 15 February 2025 from 10 a.m. at Lang'ata Cemetery, Nairobi County." Mwisho wa nukuu. Wengi wameachia maoni yao wakishangazwa iweje shujaa kama huyu anazikwa kwenye makaburi ya umma na hadhi aliyonayo kitaifa na kimataifa. Baadhi ya maoni nitasoma. Michael aliandika nikimnukuu, "Why at cemetery?" Preston GP aliandika nikimnukuu, "Je, huu ni ungwana kuzikwa makaburi ya Lang'ata, mtu mwenye heshima kama huyu?" Patrick aliandika nikimnukuu, "Kwani hana kwao?" Mwingine aliandika, Dennis Miles aliandika nikimnukuu, "I." Idil aliandika nikimnukuu, "Je, huu ni ungwana kweli? Legend bwana." Ose Junior aliandika nikimnukuu, "How can he be buried in the cemetery sincerely?" Ni hayo maoni kutoka kwa watu ambao wameachia kuhusu taarifa hii ya Leonard Mambo Mbotela kuzikwa siku ya Jumamosi kwenye makaburi ya Lang'ata. Tuachie maoni yako, nitakuwa nazipitia hapa Mnoma TV.